Hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2021 imemalizika na hizi hapa ni orodha ya idadi za timu ambazo zimekwenda katika hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Timu ambazo zimefuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu ni Simba Sports Club kutoka Tanzania, National El Ahly kutoka Misri, Mamelodi Sundowns Afrika ya Kusini, CR Belouizdad ya Algeria, Wydad Casablanca kutoka Morocco, Kaizer Chiefs kutokea Afrika ya Kusini, Esperance de Tunis ya Tunisia na MC Alger ya Algeria. Katika timu hizo zilizofuzu katika hatua ya robo fainali, Simba Sports Club inaweza kupangwa na kati ya timu zifuatazo: CR Belouizdad kutoka Algeria, Kaizer Chiefs kutokea Afrika ya Kusini pamoja na MC Alger kutokea pale pale nchini Algeria. Hizo ni miongoni mwa timu ambazo mojawapo hapo lazima ipangwe na wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, na Simba ataanzia ugenini kati ya timu hizo ambazo watakuwa wamepangiwa nazo kwenye ratiba katika hatua ya robo fainali, then kuja kumalizia katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kama akipangwa na CR Belouizdad, maana yake ataanzia kule Algeria. Hesabu zitatakiwa tu kwa ajili ya kutengeneza uwiano mzuri kama ni wa kufungwa au kushinda, then shughuli inakuja inamalizwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Kaizer Chiefs atacheza kutoka Afrika ya Kusini na MC Alger, zote hizi kutokea kule nchini Algeria. So tunafahamu Simba Sports Club katika ligi ya mabingwa msimu huu wamecheza michezo 10, wamepata ushindi michezo 6, sare 2 na kupoteza michezo miwili. Na hapa ninazungumzia kuanzia hatua ya mtoano kabisa, yani katika mechi zote. Magoli ya kufunga amefunga magoli 14, magoli ya kufunga amefunga magoli 3, AS Vita amemfunga, National Ahly amemfunga pamoja na FC Platinums ya Zimbabwe ambayo ilimfunga bao 1. Simba bana, goal difference ana goal 11, clean sheet anazo 7. Nafasi kwenye kundi lao ni ya kwanza, nafasi kwenye makundi yote ni ya kwanza. Vinara wa magoli Afrika yeye ni namba 1 pia. Mchezaji bora wa wiki wachezaji wawili, goli bora la wiki mara moja, kikosi bora cha wiki wachezaji watano waliingia. Unaweza ukasema ni mafanikio makubwa sana haya kwa wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba, na ni dhahiri wanaendelea kuiwakilisha Tanzania kwenye kiwango kikubwa sana kutokana na record zao ambazo wao wanazifanya. Yes, uongozi wa klabu ya Simba unaona kabisa kuna dalili kwa zaidi ya asilimia hadi 60 za wao kuvuka malengo yao, kwa maana plan ilikuwa ni kufika hatua ya robo fainali, lakini njia na aina ya mapambano ambao wao wamekuwa nayo katika msimu huu yamewafanya baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba kufikiria mafanikio zaidi, ikiwezekana kufika hatua ya fainali kabisa, na hata ikiwezekana kulichukua taji inshallah, kutokana tu na namna ambavyo wao wenyewe wanaonekana kuweza kujipambanua ili kuweza kuipambania nembo ya klabu ya Simba Sports Club. Na hili linawezekana tu kwa sababu nowadays nategemea kwamba msimu huu tunaweza tukapata bingwa ambaye anaweza kaja kwenye surprise package kabisa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu tizama vigogo wa Afrika kama Esperance de Tunis, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns, National Ahly, wote hawa ni kama wapo kwenye performance ya kawaida kidogo, sio ya kutisha sana ukilinganisha na misimu ya nyuma. So hii inanifanya kama na mimi mwenyewe kuamini Simba anaweza akatengeneza uwiano wa kuvuka malengo yake kutokana tu na kile ambacho yeye anakuwa anaonekana kukihitajia kukipambania zaidi, au sio? So hiyo ni moja kati ya stories kubwa sana ambazo zinaendelea kupewa nafasi kubwa kwenye michezo, na ndio maana pia viongozi na hata wadau wa mpira wa miguu kutoka nyumbani Tanzania wanao shauku kubwa sana ya kusubiri kuona nini ambacho Simba atakuwa amekifanya au Simba atapangiwa na nani katika hatua ya robo fainali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ili kutengeneza walau uwiano mzuri katika mazingira hayo. Safari ya Simba Sports Club imeiva na ni kwenda ama Algeria ama South Africa katika mkondo wa kwanza wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So kujua anakwenda wapi ni baada ya draw ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 30 ya mwezi Aprili mwaka 2021 ambayo itachezeshwa katika timu hizi tatu, yani Kaizer Chiefs, CR Belouizdad, MC Alger.
Wa wote hawa mojawapo ndio ambaye Simba atakwenda kucheza naye katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So vitaumana kwa sauti ya wadau wengi wa michezo katika kila ambacho kinaonekana kupigia mstari hapa. Ungetamani Simba aweze kupangiwa na timu ipi hapa, na unafikiri unaona nafasi ya Simba kuweza kuvuka malengo ya kufika hadi hatua ya nusu fainali na ikiwezekana fainali, kama ambavyo uongozi unaonekana kuweza kulifikiria hilo? Drop comment yako hapo chini.